Huvunji kanuni na taratibu, basi na kwa sababu mwenye hizo taratibu hayupo, unakuwa mwaminifu. Haleluya,
Amina.
Kwa hiyo kumbe Yesu anachokitafuta kwa watu wake wanaomsubiri toka alipokuwepo hata alipoondoka, Yesu anataka kundi la watu wanaomsubiri wawe waadilifu. Wawe waadilifu kwa kanuni na sheria na maelekezo yaliyotolewa yote. Hapo sasa ya zaka yamo, ya sabato yamo, yamo, tabia zote zimo. Yaani wewe unatakiwa kuwa mwadilifu kwa mambo namna gani? Yote. Halafu jambo la pili amesemaje? Baada ya uadilifu anataka Rehema.
na rehema na imani.
Anataka nini? Rehema.
Rehema.
Moyo wa rehema. Moyo wa rehema ni moyo unaohurumia na kuachilia, moyo unaohurumia na kusamehe, moyo ambao hauna fundo kwa watu wengine, moyo ambao umetendewa vibaya au mtu amekutendeaje, wewe uwe na moyo wa rehema. Hicho ndicho Mungu alikitaka, Yesu alikitaka sana kwa watu. Jamani, uwe tu na rehema. Huyu amenitendea vibaya sana, ni mtu mbaya, mimi na huyu hapana, yaani kabisa, liwalo na liwe, hatutakutana, hatutaelewana, sitamsamehe, sitamwacha, sitasahau, sitaachia. Yesu anatujumulisha kama wanadamu wote wa dhambi. Kwa kitabu cha Warumi anasema wote wametenda nini?
Dhambi.
Wote wametenda nini?
Dhambi.
Na kupungukiwa na nini?
Na utukufu.
Sasa kama wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu, wewe ulipoanza kuwa mwadilifu kwenye kakipengele fulani na mwingine akakukosea kwa jambo fulani, unapaswa uwe mtu wa rehema. Tanguliza rehema mbele yako. Tanguliza rehema. Ukitaka uwe mtu wa amani, tanguliza rehema. Yaani hata kama hajaja kuungama, wewe umeshamrehemu. Umeshamrehemu moyo wako, maana hiyo ndio tabia ya Mungu. Yesu alikuja kumfunua Mungu ni mwadilifu na mwenye adili katika ahadi zake na katika yote, na watu wake pia wawe waadilifu. Alikuja kumfunua Mungu. Mungu ni mwenye rehema. Sharti wale wote wanaomfuata wawe na rehema kama yeye alivyo na rehema, wakirehemiana wao kwa wao, wakihurumiana, wakichukuliana, wakitiana moyo. Warehemu, samehe, rehemu. Unakuta mtu ameshajaa kabisa, moyo umejaa, yani ameshafurika kifua, anapumulia juu juu. Yani mimi kabisa, yani mimi kabisa. Sasa wewe ni nani? Acha tu utendewe, maana na wewe ni mwanadamu, utatendewa tu. Anandanganya mimi kabisa. Sasa kwa kuwa umeshagundua umedanganywa, ondoka tu kwenye ule udanganyifu uliodanganywa, usimame tu kwenye ukweli, lakini msamehe, muache Mungu. Mwache Mungu ndiye atashughulika naye. Samehe. Uwe na moyo wa rehema. Wale wanaomcha Mungu, wale wanaomsubiri Yesu, lazima tuwe watu wa rehema. Rehemu basi. Rehemu mume wako, rehemu mke wako, rehemu watoto wako, rehemu jamii zako, rehemu jamaa zako, warehemu, samehe. Kurehemu, zile rehema za Mungu hazingoji. Yaani rehema za Mungu hazingoji mpaka mtu hata ameungama. Yeye aliturehemu na alitupenda hata kabla tu wa dhambi, akamtuma mwanae aje atufie msalabani, atulipie dhambi zetu. Na hakuna hata aliyeungama. Wewe ulisoma wapi kwamba kuna mtu aliungama ndipo akamfanya Mungu akaupenda ulimwengu? Mungu hakupenda ulimwengu kwa sababu watu walijaa maungamo sana. Mungu aliupenda ulimwengu, na ndio maana lile neno linasema kwa maana jinsi namna gani? Kwa maana jinsi hii. Ukitaka kuijua hiyo jinsi, muulize Yohana. Yohana Mbatizaji anakuambia kizazi cha nyoka, wana wa majoka. Yohana yeye alipofunuliwa hata yeye mwenyewe akashangaa akasema, aise, yaani nimezungukwa na kizazi cha nani hicho? Halafu wana wa Kizazi cha nyoka, wana wa majoka, mnaikimbiaje hukumu? Tazama, shoka limewekwa chini ya shina, na kila mti usiozaa utaangamizwa. Halafu hapo hapo Mungu anasema kwa maana jinsi hii. Yaani watu walipofikia kwenye kiwango cha dhambi, za kiwango cha juu cha dhambi, kiwango cha majoka na wana wa majoka, kwa maana jinsi hiyo Mungu aliupenda ulimwengu. Jamani, haleluya!
Amina.
Hivi unanielewa? Wengi tunapenda kuwapenda wale wanaotupenda, tunapenda kuwapenda wanaotutendea mambo mazuri, tunapenda kuwapenda wale wenye mwelekeo wetu, tunapenda kuwapenda wenye itikadi kama sisi, tunapenda kuwapenda wale wanaotufuata, tunapenda kuwapenda wale wanaotutii, tunapenda kuwapenda wale ambao wako karibu na sisi. Hatupendi kuwapenda walio mbali, hatupendi kuwapenda walio na itikadi tofauti, hatupendi kuwapenda wale wanaoonyesha wana mwelekeo mwingine tofauti na sisi. Huo sio Ukristo. Yesu alisema Ukristo na tendo la ziada ni rehema, kuwapenda adui, kuwapenda walio kinyume chako na kuwaombea. Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amina.
Rafiki, tunamsubiri Yesu. Unaona naendelea kurudia rudia hapa kwa sababu tunaimba hapa, tunamsubiri nani?
Yesu.
Tunamsubiri nani?
Yesu.
Kama utamsubiri Yesu na mafundo yako na bifu zako, fitina.